Na kuzungumza na watu mbalimbali. Nipo na kaka hapa akiwa na begi mkononi. Bwana kwema.
Kwema.
Hii ni Moras TV, tupo hapa kwa ajili ya kuzungumzia hili tukio ambalo lipo hapo mbele yetu. Bwana, nazungumza na nani?
Nazungumza na Matayo.
Bwana Matayo, kujaa kwa maji kwenye hili daraja na kusababisha watu wasiweze kupita, ni kwa namna gani imeathiri shughuli za kiuchumi na za kijamii?
Imeathiri kwa sababu nasikia kuanzia asubuhi huku magari hayajaenda Mwanza, watu walikuwa huku, sasa hivi jioni ndio wanaondoka. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine watu wamekwama kwenye masuala ya uzalishaji.
Wewe una maoni gani kwa viongozi na jamii kwa ujumla juu ya hili tukio ambalo limetokea mara?
Wajaribu kuboresha miundombinu ili angalau iwe bora, kwa sababu daraja lenyewe hili lina banana kidogo, hayaruhusu magari yapite. Hata maji ikinyesha iko chini sana.
Ni kwa mara ngapi umeshuhudia tukio kama hili kwa muda ambao wewe umekuwepo mahali hapa Nkololo?
Mara chache, ila hili tukio la kawaida kila sehemu Tanzania, ila kwa Nkololo ni mara chache.
Bwana, shukrani sana. Asante. Inaonekana sio tukio ambalo limekuwa likijirudia, imekuwa ni tukio ambalo kidogo kila mmoja yuko anashangaa. Ndiyo maana unaweza kuona umati huu mkubwa umekusanyika kwa ajili ya kushuhudia tukio hili. Unaweza ukaona kuna watoto, kuna wamama, kuna wababa, kuna vijana wamekusanyika kwa ajili ya kushuhudia tukio hili. Kwa hiyo hii inaleta picha moja kwa moja kwamba tukio hili sio la kawaida, tukio hili halijazoeleka mahali hapa. Kwa hiyo tutaendelea kuzungumza na wazee wetu tusikilize kwa muda ambao wamekaa hapa, wao wana uzoefu gani na mazingira haya. Je, hiki kitu kimekuwa kikitokea hata enzi hizo au ni tukio ambalo ni jipya kwao? Mzee, shikamoo.
Marahaba njama.
Hii ni moja kwa moja ni Moras TV, tunajaribu kuzungumza juu ya tukio hili la mto kujaa maji na kusababisha watu kutokupita. Kwa wewe jinsi ambavyo umezoea mazingira haya, hili tukio la mto kujaa maji na kusababisha watu wasipite kwenye hili daraja limewahi kutokea hapo kabla?
Ile zamani. Zamani maji nani kuzaa.
Maji yalishawahi kujaa hapo kabla ya leo?
Kwa leo napitiliza. Anapitiliza maji kwa leo. Lakini nasema kwamba ile serikali ifanye bidii iwe daraja ya juu. Watu wanapita tu, hakuna tatizo. Sasa hii ni mbaya. Inaweza kuharibu watu. Wanakufa hapa. Lakini nataka kwamba ile serikali iwahi kutengeneza daraja kubwa sana, irefu, maji yanapita chini. Lakini daraja iko irefu na tunaomba hiyo.
Kwa kujaa maji kwenye hili daraja ni kwa namna gani imeathiri shughuli za kiuchumi, shughuli za kijamii za kutoka hapa kwenda na pale, ni kwa namna gani kujaa kwa maji imeathiri?
Labda wenzako Labda wenzako waulize, na si wapo hapa, sio mimi mwenyewe. Na wapo. Na huyu vijana.
Nakushukuru sana. Kama unavyoweza kusikia kutoka kwa wazee wetu, wanadai kwamba kujaa kwa maji kwa kiasi hiki, hili jambo si la kawaida na halijawahi kushuhudiwa kwa siku za usoni. Imekuwa ni jambo ambalo ni la kustaajabisha. Ndiyo maana narudia kusema kwamba unaweza kuona umati mkubwa wa namna hii ni kwa sababu hili tukio sio la kawaida. Kila mmoja yuko anashangaa imekuwaje, kwa nini mvua zimekuwa zikinyesha lakini leo imekuwaje, kwa nini maji yamejaa kwa kiwango hiki? Ni jambo ambalo ni la kustaajabisha. Tutaongea na kaka hapa na yeye tumsikilize, yeye atatuambia nini nini hasa ambacho kimemstaajabisha. Kaka, habari za leo?
Safi tu.
Hii ni Moras TV, tunajaribu kuzungumza kuhusiana na tukio hili la maji kujaa kwenye hili daraja. Bwana, tukio hili wewe umeshawahi kushuhudia kabla kwa mazingira haya?
Hamna, leo ndo mara ya kwanza leo mimi kuishuhudia. Sijawahi kuliona hata siku moja.
Nini ambacho kimekuvutia hasa kuja kushuhudia maji haya ambayo yamejaa kiasi kwamba watu wakashindwa kupita?
Hapa wanatakiwa tu hata daraja hilo walirekebishe liwe pana, urefu liwe urefu au kwenda juu liwe refu.
Bwana, nakushukuru sana.
Naam, niko na mzee hapa. Mzee, shikamoo.
Marahaba, habari njema za kwako.
Habari za leo? Ni njema bwana. Tumeona kuna tukio hili la maji kujaa na kiasi kwamba daraja likafunikwa na maji na watu wakashindwa kupita. Ni kwa namna gani hili tukio limeathiri shughuli za kiuchumi na kijamii?
Hili tukio limekuwa geni kwa sasa, lakini sisi kama mimi, hili sio tukio la kwanza kwangu. Kwanza ni dogo, miaka iliyopita bado tungali wadogo, yani sasa hivi kinachosaidia ni daraja. Watu wanakaa mpaka siku 3 bila kupita, maji yamefurika kwa yani kupita kiasi. Sasa kwa leo wanashangaa kwa sababu mvua ina miaka mingi haijanyesha kiwango kama hiki. Lazima watu wawe na kushangaa. Lakini mimi sijashangaa kwa sababu nimeshaona mengi. Ni maji machache sana kiasi kwamba ni tukio tu la kawaida kwa sasa hivi. Lakini na mvua zimekaa muda mrefu haijatokea kama tukio kama hili. Lazima watu washangae kwa sababu imekuwa ni kitu kigeni. Lakini naona kitu cha kawaida tu kwangu.
Na kwa jinsi ambavyo wewe umekaa umezoea, baada ya kujengwa kwa hili daraja imeonekana watu wengi kidogo ndio maana wamestaajabu hili tukio kwa sababu labda hawakuwepo kipindi tukio kama hili linatokea. Una maoni gani sasa kwa serikali ambapo linaweza likachukua hatua gani kwa ajili ya kudhibiti tukio hili?
Kitu kama hiki inatakiwa serikali ijipange. Hili daraja ni fupi, kwanza ni dogo. Ndio maana maji yanapaa juu. Kwa hiyo inatakiwa daraja lijengwe liwe refu ili maji hata kine kiwe kirefu yapite chini. Angalia sasa watu walivyoteseka. Mtu alikuwa anataka kwenda Mwanza amekwama, amesubiri masaa. Wakati mtu alikuwa ameshapanga shughuli zake akafanya, lakini sasa amekwama kwa sababu gari singepita, maana daraja ni dogo, ni fupi. Inatakiwa na serikali tunaiomba kwa Mheshimiwa Samia aweke daraja ambayo ni refu, maana mji unazidi kupanuka na shughuli za watu zimekuwa nyingi. Huo ndio ushauri wangu.
Asante. Na kwa wewe jinsi ambavyo umezoea, unaona au kuna tukio lolote la madhara ya kibinadamu ambayo limetokea, labda kuna mtu amesombwa na maji, kuna nini?
Hapana, kwa leo sijasikia tukio kama hilo, lakini pindi mito mingine watu wameshaenda na maji, lakini kwa tukio la leo sijaona wala sijasikia. Hatuwezi kujua kwamba hadi tusubiri baada ya siku mbili tatu maji ipungue tujue kama kuna madhara sehemu zingine.
Na unahisi chanzo cha kujaa maji kwenye huu mto ni kwamba huu mto unapokea maji kutoka kwenye mito mingine au ni huu tu ni mto mmoja ambao umesababishwa na mvua nyingi ambayo imenyesha usiku wa kuamkia leo?
Kuna sehemu nyingi ambazo zinaingiza maji kutoka kwenye sehemu za mito midogo midogo. Zinapoleta maji mengi yanaungana na sehemu zingine, lazima maji yawe mengi. Lakini sio kwamba mtu ni mmoja tu, mto umeanzia mbali. Huu mto unaitwa mto Sandai. Mto Sandai ndio maana sasa watu walikuwa wamefikia mahali wakaanza kulima mpaka kwenye ukuta, kwenye ukingo. Wanaweka miwa nini, mchicha. Sasa kwa leo hii hasara imekuwa ni kubwa, hakuna michicha iliyobaki. Kwa sasa Nkolo ina haja ina shida ya mboga sasa hivi, maana mchicha umeenda na maji yote. Mpaka miwa, mpaka mahindi ya watu.
Unashauri nini kwa hawa vijana wa rika ya chini ambao hawajawahi kushuhudia matukio haya, wafanye nini tukio kama hili kubwa linapokuwa linatokea? Maana wengi imeonekana ni jambo la kustaajabisha, kwa wengine wanajaribu wanaweka miguu. Kwa hiyo wewe unashauri nini kwa ambao hawajazoea matukio kama haya?
Matukio hapa, yani kwa kawaida maji si ya kuchezea. Lazima watu wajifunze. Unapochezea maji, ukifanya kosa, maji yanakusaidia. Unasafiri kwa kupenda. Kwa hiyo tukio kama hili watoto kila mtu atunze watoto wake nyumbani ili maji yanapofurika kuangalia watoto kwamba wasije wakaingia mtoni kujaribia. Kwa hiyo kule kujaribu nakuta baada kuna madhara. Ushauri wangu ni kwamba tuangalie watoto kipindi hiki cha masika, maana maji yanaweza kaja wakati wote bila kutarajia. Huo ndio ushauri wangu.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoweza kuona huko kuna magari ambayo mpaka sasa hivi jioni ndio yameweza kuvuka katika daraja hili. Tangu asubuhi yamekuwa yamekwama kwa sababu ya maji ambayo yalikuwa yamejaa. Dada, hujambo? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Minza Mayunga.
Kija nani?
Minza Mayunga.
Minza Mayunga, umeshawahi kushuhudia tukio kama hili la mto kujaa maji?
Hapana, sijawahi kushuhudia.
Una neno gani kwa wale ambao wanashuhudia tukio kama hili linapotokea wafanye nini? Tazama huko.
Kama unavyoweza kuona mashuhuda ni kwa namna gani wamepata majonzi wengine, kwa sababu kuna mkwamo.